Waziri wa Maliasili na Utalii Balozi Dr. Pindi Chana amefungua mkutano wa siku mbili ulioandaliwa na Chuo cha Utalii ambao umeunganisha wadau mbalimbali wa masuala ya utalii kutoka nchi 8 barani Afrika. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kufungua mkutano huo uliofanyika jijini Dar es Salaam, amefunguka na kusema haya.
Mtakumbuka Mheshimiwa Rais ametuzindulia ile programu yetu ya Tanzania The Royal Tour. Hivi sasa watalii wanakuja nchini kupitia mipaka yote unayoweza kuifahamu, na pato la taifa linazidi kuongezeka. Utalii unachangia 17% ya pato la taifa, lakini 25% ya fedha za kigeni. Lakini pia utalii unachangia takriban ajira milioni 1.5. Kwa hiyo utalii ni sekta ambayo inachangia kiasi kikubwa sana uchumi wa nchi yetu. Lakini tukumbuke kwamba pamoja na maendeleo haya ya utalii, tulikuwa na changamoto ya janga la uviko. Na hili janga la uviko limetokea sio tu kwetu bali ni duniani kote. Hivyo leo nipongeze sana chuo chetu cha utalii kuwa na mkutano huu muhimu, mkutano ambao umeunganisha wadau mbalimbali wa masuala ya utalii. Katika mkutano huu kuna pepa zitawasilishwa takriban 55. Na hizi pepa ni kutoka kwa wadau wa utalii nchi zisizopungua 8 ndani ya Afrika. Na katika mkutano huu wataalamu wa masuala ya utalii kutoka vyuo ambavyo vinajikita katika masuala ya utalii, wenye faculty za masuala ya utalii, kutoka taasisi mbalimbali zinazoshughulika na masuala ya utalii na Wizara ya Maliasili na Utalii, watakutana pamoja ndani ya siku hizi mbili kujadiliana ni namna gani tunapeleka mbele sekta ya utalii, tukikumbuka kwamba tunalo hili janga la masuala ya uviko, namna gani tunajipanga, lakini kuja na mikakati mipya ya kuendeleza utalii. Kwa mfano, kuna masuala ya utalii ambayo yanaendelezwa kwa masuala ya dijitali. Namna gani tunajipanga watu waendelee kufurahia utalii uendelezwe, lakini pia na hili janga la uviko. Nchi mbalimbali wangependa wafanyie mikutano, lakini watu wakiangalia inawezekana nchi hiyo ina machafuko. Kule juu tunaona watu wanapigana. Kwa hiyo sio nchi zote zinapata bahati ya kuhost mikutano. Utakumbuka wiki iliyopita tulikuwa na mkutano mkubwa sana pale Arusha wa Umoja wa Mataifa, Kamisheni ya Afrika. Walikuja wageni wasiopungua 500 na walikwenda kutalii katika maeneo yetu mbalimbali. Kabla ya hapo tulikuwa kule Iringa, tunasema utalii kusini. Huko nako tumefungua njia, watu waje wawekeze mahoteli, tunahitaji watu waje wawekeze camp, restaurant, maeneo ya kulala, tour operators, utalii kusini na kwenyewe. Lakini utakumbuka wiki iliyopita tulikuwa pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Mlimani City, na tulikuwa na mkutano mkubwa sana wa Swahili International Tourism Expo. Hii yote ni mikakati ya kuendeleza utalii, lakini pia ni matunda mazuri baada ya Mheshimiwa Rais kutuzindulia programu yetu ya Tanzania The Royal Tour na kutuonyesha njia kwamba utalii ndio habari ya mjini. Ule mnyororo wa ongezeko la thamani kutokana na utalii kwa kweli ni mkubwa na wote tunapata faida. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa uzinduzi wa ile programu ya Tanzania The Royal Tour, kwa kweli ametusaidia sana. Na ule utulivu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amani tulionayo na yenyewe ni moja ya utalii. Wanakuja watu kujifunza Tanzania, mnawezaje kuongea lugha ya Kiswahili? Wote hamna makabila, hamna dini, yani ni lugha ya Kiswahili, mko vizuri, amani, utulivu, mnawezaje? Hiyo yenyewe ni sehemu mojawapo ya utafiti na utalii. Kwa hiyo mkutano huu wa leo ambao umeandaliwa na chuo chetu cha utalii National College of Tourism hapa Dar es Salaam kwa siku mbili, umeleta wadau mbalimbali kutoka nchi zisizopungua 8, na hii yote ni mwendelezo wa Royal Tour, na tumepata heshima sana. Huu ni mkutano wa pili kufanyika hapa nchini, na wapongeza sana, nampongeza sana daktari ambaye sasa hivi ndio ameratibu huu mkutano muhimu, Dr. Florian Mtei, yuko vizuri, jembe letu.
Majina yangu ni Daktari Florian Mtei, ni kaimu afisa mtendaji mkuu wa Chuo cha Taifa cha Utalii. Kama mnavyofahamu ndugu wa Tanzania, ni kwamba Chuo cha Taifa cha Utalii kiko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, na tunatoa mafunzo kuanzia level ya cheti mpaka diploma kwenye eneo la ukarimu na utalii na uratibu wa matukio. Na mojawapo ya function au majukumu makuu ya chuo hiki ni kutoa mafunzo kama nilivyosema, lakini pia kufanya utafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu kwenye eneo la tourism kwa maana ya utalii, kwenye eneo la ukarimu na eneo la uratibu wa matukio. Sasa kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan tayari ameshaanza na juhudi kubwa za kuhakikisha kwamba baada ya madhara ya Uviko 19 kwenye industry yetu ya utalii hasa ambayo imeathirika zaidi, ni namna gani tunaweza tukatoka hapo tukaweza kuendelea. Na kama mnavyofahamu, mnafahamu alikuwa ni the first tour guide kwenye eneo la The Royal Film, The Royal Tour, kama mnavyofahamu ile program. Na kupitia programu ile ni kwamba ameiamsha tena na kuiaminisha dunia kwamba kwa sasa hivi Tanzania tuko tayari kuendelea na utalii, na kama mnavyofahamu Tanzania tuna vivutio vingi ambavyo vinafahamika duniani. Mnafahamu Serengeti imeendelea kuchaguliwa kama ndio the best national park kwa Afrika, lakini mnafahamu tuna mlima mrefu, mlima Kilimanjaro. Sasa sisi kama chuo tunafanya nini? Mheshimiwa Rais tayari ashaonyesha juhudi kubwa za kufufua utalii baada ya COVID-19. Sisi kama chuo tukasema huu ndio muda sahihi wa kucheza na pasi ya Mama Samia. Ndio maana Chuo cha Taifa cha Utalii imeona sasa ni muda mwafaka kwa sasa kuitisha wataalamu wa eneo hili la utalii na ukarimu kuja na matokeo ya tafiti zao walizofanya mbalimbali, ili tuweze kuona sasa kwa namna gani tunaweza tukatokea hapo kwenda mbele. Kama mnavyofahamu, tumepata wataalamu wengi sana kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Tutakuwa na pepa zaidi ya 15 kutoka Afrika Kusini, tutakuwa na pepa 7 kutoka Kenya, kuna pepa zitatoka Namibia, Zimbabwe, Malawi na nchi nyingine. Kwa hiyo mnaweza mkaona baada ya mkutano huu tutakuja na mikakati kabambe ya kuangalia ni kwa namna gani sasa sisi kama nchi zinazoendelea tunaweza kukabiliana na janga hili la Uviko 19 na namna ambavyo sasa tunaweza tukaendeleza utalii wetu na tukaendelea kupokea watalii, lakini tukawahudumia kwa viwango vya kimataifa.
Tuko na furaha sana kama Wakenya kuwa hapa Dar es Salaam kwenye mkutano huu. Wakati tulipata mwaliko wa kuja hapa tuliona ni muhimu tuje tushirikiane na wenzetu wa Tanzania na kutoka nchi zingine ili tuweze kuzungumzia swala hili la COVID-19 pandemic na vile limeathiri utalii na pia jinsi ya kufundisha katika shule zetu za utalii. Na kwa hivyo tuko na matumaini siku hii ya kwanza ya kuwa papers ambazo zitakuwa presented hapa katika conference hii zitatuwezesha kufahamu zaidi madhara ambayo nchi tofauti zimepitia, changamoto ambazo zimekuweko kwa sababu ya COVID-19 pandemic, na pia mbinu ambazo zimeweza kutumika na nchi tofauti, shule tofauti ambazo zina mafunzo ya kiutalii kuweza kukabiliana na madhara ya COVID-19. Hivyo basi tuweze kuwa na werevu wa jinsi mataifa tofauti tofauti yanakabiliana na hili janga